Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi, au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhun barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa sharri ma yakhruju fiha wa sharri ma dharaa fil ard wa sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan-nahar wa min tariqi al-layli wan-nahar illa tariqan yatruqu bighairin ya Rahman. Naam, ndugu zangu katika iman, katika siku ya leo tumependa kuzungumzia jambo ambalo ni adhim, jambo ambalo limekuwa ni tatizo katika maisha yetu ambayo tuko nayo sasa hivi, mambo ya sihiri na uchawi, mambo ambayo yanayozungumziwa kila sehemu na ni majambo ambayo yanayosumbua watu wengi katika afya, yani swiha yake mtu. Kwa maradhi hayo ya uchawi, huwa watu wanalalamika muda mrefu sana kwa tatizo la sihiri. Lakini katika jitihada zetu Abu Wafa amewaletea jambo ambalo ni adhimu, ambalo linaweza likawa ni tasalsul, jambo hili ambazo linaweza likawa ni sababu ya uponaji wa matatizo hayo ya uchawi. Na bila kupoteza muda tuzungumzie jambo lenyewe ambalo mara nyingi watu husumbuliwa, ni swala la mfano mambo ya njozi. Mtu anapokuwa amelala, atakapokuwa ameamka, huenda njozi ile pia akawa ameisahau, labda njozi ile min Allahi, njozi ile labda huwa imetoka kwa Allah mwenyewe subhanahu subhana, au njozi ile yaweza kuwa ni ash-shaytan, ni njozi ambayo ina mafungamano na ash-shaytan, au njozi ile yaweza kuwa ni njozi ambayo ni katika mchana wake yale mambo aliyokuwa akiishi nayo yakawa imejitokeza, akawa ameyaona kwenye njozi yake, lakini njozi ile yaweza kuwa ameisahau. Sasa tatizo hili watu wengi hulalamikia na kukosa jawabu katika matatizo haya, lakini Abu Wafa amewaletea jambo ambalo linaweza likawa ni sababu na jambo lako likawa sawa. Ndugu zangu katika imani, leo tutaendelea kuzungumzia tena jambo jingine ambalo ni jambo la mtu kulishwa vyakula katika njozi. Mtu kulishwa vyakula katika njozi akiwa amelala na akala vyakula vile, na mtu mwingine hulalamika akiamka asubuhi ameshiba katika kile chakula alichokuwa amelishwa katika njozi. Hili ni tatizo kubwa Na ni tatizo adhim, tusilifumbie macho, tulifanyie utafiti ili tujue tunasaidiana vipi, ndugu yangu katika imani. Jambo jingine ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo watu wengi huwa wanalalamika sana kwa kina mama, wa kina baba. Kuna utaratibu watu huwa wanakuwa nao katika maisha, katika mujitama, kuhifadhi kipato. Mtu labda anafanya kazi sehemu fulani, anafanya kazi kaajiriwa. Sasa katika maisha yake huwa anajiwekea kila anachokipata akihifadhi kwa sababu ya malengo ya baadaye. Sasa vitu hivi vimekuwa ni mtihani. Mambo mengi ya watu wanalalamika, vitu havikai, watu wanapoteza amali zao, watu wanapoteza pesa zao, watu wanapoteza amali zao. Sasa ndugu zangu katika imani, tulitaka tusaidiane jambo moja kwa maradhi haya yaliyokuwepo kwa sasa hivi. Kuna sihiri ambayo hutumika, huitwa sihrul aqfali. Sihiri hii aqfali ni uchawi ambao unatumika, unaitwa al-aqfali, ni uchawi wa kufunga. Uchawi huu wanautumia ili wakufungie majambo yako wewe. Uchawi huu unatumika ili mambo yako wewe yawe ya ovyo. Na tukizungumzia jambo la sihiri, kwa bimaana huu ni uchawi, uchawi ambao uko wazi, unajulikana. Mtu anaweza akakufanyia sihiri, akakufanyia kwa aini, akakufanyia kwa macho. Sihiri hii mtu anaweza akakufanyia kwenda kwa mganga akakutengenezea uchawi ili udhurike. Sihiri hii mtu anaweza akakufanyia hata kama uko mbali, akakufanyia uchawi ambao wewe aweza kuwa uko mkoani, uko mbali, uko sehemu mbalimbali, akakutumia uchawi hali ya kuwa wewe hujijui, na uchawi huo ukakudhuru. Lakini tumeandaa kitu ambacho ni kizuri kwa ufanisi wetu na utafiti wa hali ya juu. Insha Allah, Allah atajalia katika hili tulilokuwa tumeliandaa, na ni tiba kwa sababu ya haya maradhi ya ambao watu wengi wanasumbuliwa, watu wengi hulalamika kila siku usiku na mchana kwa sababu ya mambo ya sihiri. Na katika uchawi ambao umeenea katika sehemu mbalimbali ni uchawi ambao watu huwa wanatumia uchawi wa kufanya azlam, uchawi wa kufanya kurusha uchawi wa design mbalimbali, ambao uchawi huo mtu hajijui, anatembea kumbe ameshafanyiwa sihiri, hulalamika muda mrefu, kumbe tayari ameshafanyiwa uchawi. Na uchawi huu huwezi kuondoka hali ya kuwa hufanyi asbabu yoyote ya kujitibia bila kujishughulikia. Na ndugu zangu katika imani, usikate tamaa katika tiba, usikate tamaa hata siku moja. La tahkiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau kitu chochote katika wema, hata kama ni kidogo, usikidharau. Tahkiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau katika wema kitu chochote hata kama ni kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikulli daun dawau, kila gonjwa au kila tatizo huwa lina tiba yake. Sasa tiba yake utaijuaje bila kufahamishwa, bila kupata utaratibu uliokuwa ni wasawa na kufuatilia tiba hizi? Inaweza kawa ni sababu ya wewe kupona. Na tiba zetu sisi huwa tunafanya kwa ufanisi wa hali ya juu, na katika utafiti ambao tumefanya katika hii mambo ya uchawi, ni jambo ambalo watu wengi hulalamika katika tiba, hufanyiwa ruqa, hufanyiwa tiwala, watu hufanyiwa ruqa, lakini bado tiba, watu bado wanahangaika na maradhi ya sihiri. Na jambo jingine ni swala la tiwala, watu hufanyiana tiwala, kufanyiana labda limbwata, mtu kafanyiwa limbwata hajifahamu, hajui kama amelishwa limbwata, hajui kama amefanyiwa tiwala. Sasa katika tiba hii pia ni tasalsul, ni jambo jepesi sana mtu akitumia tiba hii Yaweza kuwa ni jambo jepesi, na thika akatia nia, jambo hili linakuwa ni jepesi zaidi sana sana. Ndugu zangu katika imani, tusichoke, usirudi nyuma sana katika swala la kujishughulikia. Jali afya yako. Afya ni muhimu sana kwa kila jambo. Huwezi kufanya biashara kama huna afya, huwezi kufanya ibada kama huna afya, huwezi kufanya jambo lolote kama huna afya. Tuijali afya yetu na tufuatilie tiba sahihi na Abu Wafa. Tumekuja na tiba yetu ya Abu Wafa ambayo tunaiita Pigo Abu Wafa, kwa maradhi ambayo tumeelezea, ambayo ni maradhi ya sihiri, maradhi ambayo ni ya uchawi, ambayo watu wengi hulalamika muda mrefu kwa huo ugonjwa wa uchawi. Pigo Wafa ni dawa ambayo ina mambo mengi sana katika huo uchawi wa sihiri. Ndugu zangu katika imani, dawa hii ni dawa ambayo huondosha vile vifungo watu waliokuwa wamefungiwa, vifungo vya uchawi, mambo ya riziki. Katika masala ya riziki, watu wengi wamefanyiwa uchawi, mambo yao hayaendi, mambo yamekuwa magumu. Pigo Wafa ni dawa ambayo inakurahisishia katika majambo yako wewe. Yaweza kuwa mwili wako wewe umeshachafuka, hujui kinachoendelea. Pigo Wafa ni dawa ambayo husaidia kwa wale watu ambao hufanya hasadi ya kijicho. Kuna uchawi wa hasadi ya kijicho. Uchawi huu, Pigo Wafa ni dawa ambayo huzuia kufanyiwa wewe kijicho katika biashara yako, ufanyiwe wewe kijicho katika maeneo yako mbalimbali ambayo unazunguka unatafuta riziki. Na Pigo Wafa ni dawa ambayo imewasaidia katika masala ya sihiri zile ambazo ni za njozi. Sihiri za njozi, kwa bimana kuna watu wanafanyiwa sihiri hata kwenye njozi. Mtu amelala hufanyiwa sihiri, huoneshwa vitu vya ajabu, huoneshwa vitu vya vibaya. Sasa Pigo Wafa ni dawa ambayo inazuia kipindi mtu anataka kupumzika na huota njozi za ajabu, njozi za kutisha. Lakini Pigo Wafa ni dawa ambayo imekuja kukuokoa na kukusaidia katika njozi zako. Pia Pigo Wafa katika swala zima la chuma ulete. Kuna watu wanatumia sihiri ya chuma ulete. Uchawi huu umeenea, umekuwa ni adhimu katika mujitamaa wetu, ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa, watu hulalamika sana. Pigo Wafa bado yupo na wewe. Dawa hii ya Pigo Wafa humsaidia pia mtu ambaye ana matatizo ya mashaitani kwa muda mrefu. Pigo Wafa pia humsaidia yule mtoto mdogo ambaye akilala usiku husumbuliwa sana na shaitani, hajijui, na wewe mzazi humuoni mtoto wako, kumbe shaitani humchezea. Sasa shaitani huwa ukaa mbali sana na dawa hii ya Pigo Wafa. Pia pamoja na wachawi hukaa mbali sana na dawa hii Pigo Wafa. Ndugu zangu katika imani, Pigo Wafa ni dawa ambayo humsaidia mtu pindi anapokuwa na matatizo. Ndugu zangu katika imani, dawa hii ni dawa nzuri sana na ni dawa ambayo inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, dawa yetu hii humsaidia mtu yule ambaye alikuwa akipata pesa akizitumia pesa zake kwa rafu, akizitumia pesa zake bila yakini, bila kujua amenunulia nini, ametumia nini katika pesa yake hile, labda amepokea mshahara wake, ila anashangaa akishika pesa haikai, pesa zake hupotea, Kwa namna ya matumizi ya rafu, kwa namna ya matumizi ya yeye pasina kutokujua ni amefanyia kitu gani hizo pesa zake. Ndugu yangu katika imani, dawa yetu sifa zake ni adhimu. Dawa yetu mashallah, Allah atatia wepesi na jambo lako litaenda kama lilivyokadiriwa. Pigo Wafaa ni dawa inayopatikana Abu Wafaa katika kituo chetu cha Abu Wafaa Herbalist Clinic kilichopo jijini Dar es Salaam. Kwa wale ndugu zetu ambao wako mikoani au nje ya nchi, tuna uwezo wa kuwafikishia dawa hii Pigo Wafaa. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Ulikuwa nami Abu Wafaa, Abu Wafaa sifatun adhima. Wa hadha salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.